وإمام المرسلين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أما بعد يكم حميدي الله سبحانه وتعالى na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Leo insha Allahu taala biauni llahi subhanahu wa ta'ala wa mashiatihi wa karamihi wa fadlihi wa judihi, tutaianza risala almusamma bimukhtasar آداب الزفاف في السنة المطهرة. Tutaianza risala inayoitwa mukhtasarun au mukhtasaru adabi zafafi, mukhtasar wa adabu za usiku wa kwanza wa ndoa, fi sunnati almutahhara, katika sunna iliyotaharika. Naam, risala hii ni risala min kalami al-allama Muhammad Nasiruddin al-Albani rahimahullahu ta'ala, katika maneno ya mwanawachuoni al-Sheikh al-Allama Muhammad Nasiruddin al-Albani rahimahullahu ta'ala. Na risala hii almuallif rahimahullahu ta'ala ameiandika kwa urefu sana na upana na ukubwa, lakini wakatokea baadhi almashayikh wakafanya ufupisho wa kile ambacho amekiandika almuallif Sheikh Muhammad Nasiruddin al-Albani rahimahullahu ta'ala. Kwa hivyo na sisi tutakuwa pamoja katika mukhtasari huu insha Allahu taala, kwa kutosheka na yale ambayo ameandika almuallif rahimahullahu taala katika hii ikhtisar, lakini patakuwa na ziada ndogo sana katika kuongezea yale ambayo yametajwa na almuallif rahimahullahu taala. Qala rahimahullahu ta'ala, bismillahir rahmanir rahim. Ameanza muallif rahimahullahu ta'ala na bismillahir rahmanir rahim iqtidaan bikitabillahi subhanahu wa sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ameanza na basmala kwa kutanguliza bismillahi arrahmanir rahim, kwa kufuata kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Uandishi wake kitabu cha Allah huanzwa na bismillahir rahmanir rahim. Kadhalika kwa kuigiliza sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa akiandika uandishi wake na kuwapelekea watu mbalimbali, alikuwa akianza na bismillahir rahmanir rahim min Muhammadin ila fulan, kutoka kwa Muhammadi kwenda kwa fulani. Kwa hivyo kadhalika muallif ameanza na bismillah kama utangulizi na kutaka msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika hili. Almuallif rahimahullahu ta'ala ndani ya risala hii ya Mukhtasar Adabi Az-Zafafi ameandika takriban adabu 38. Ameandika takriban adabu 38, na kisha baada ya hapo akaweka tanbih, uzindushi, na kisha baada ya hapo mwisho kabisa akamalizia kipengele cha wasia kwa wanandoa wawili. Kwa Kwa hivyo humu utakutana na adabu nyingi. Na almuallif rahimahullahu ta'ala ameita risala yake hii kuwa ni adabu za usiku wa kwanza wa ndoa, lakini ndani yake akataja mambo mengi ambayo yanafungamana na kadhia hiyo. Qala rahimahullahu ta'ala, adabu ya kwanza, mulatafatu zawjati inda albinai biha. Adabu ya kwanza ni mulatafatu zawjati inda albinai biha, ni kumfanyia upole mke wakati wa kuingia chumbani kwake. Mulatafa ni kumfanyia upole, lakini kadhalika kuonyesha ulaini kwake yeye mwanamke pale ambapo mume anapoingia chumbani kwake. Qala rahimahullahu ta'ala, yustahabbu lahu, inapendeza kwake yeye nani? Mume. Yustahabbu lahu ay lizawj, inapendeza kwa mume, idha dakhala ala zawjatihi, pindi atakapoingia kwa mke wake, an yulatifaha, amfanyie upole, awe ni mtu mkarimu kwake yeye, aonyeshe hisia zilizokuwa nzuri kwake yeye, aonyeshe kwamba yeye ni mwema kwake yeye. Ka an yuqaddima ilaiha shay'an min ash-sharab, kama kumpelekea kitu katika kinywaji, wa nahwihi, na mfano wake. Ampelekee shay min ash-sharab, kitu katika kinywaji, ima yatakuwa maji au yatakuwa maziwa au itakuwa juisi, wama ila dhalika, na mfano wa hayo. Lakin al-afdal, bora zaidi katika hivyo vinywaji ni maziwa, kwa sababu hii ndio imekuja katika sunna. Kwa hivyo anapoingia tu chumbani kwa mke, cha kwanza kabisa jambo ambalo linapendekezwa kwa mume ni yeye kumfanyia upole na kuwa laini kwake yeye. Na mulatafa unaweza ukawa kwa maneno, kwa kumtamkia maneno mazuri na kumkaribisha katika maisha ya ndoa, maisha ambayo yeye hakuwa nayo min qabl, hakuwa nayo kabla ya hapo. Hivyo amzungumzishe maneno mazuri na maneno ya kuvutia na maneno ya kumuondoa hofu, kwa sababu wengi katika wanawake ambao wanaolewa, hasa hasa wale ambao wako katika hali za ubikra, hawajawahi kukutana na mwanaume yoyote, wanakuwa na uoga sana ndani ya nafsi zao. Hivyo mume atumie maneno mazuri katika kuiondoa hofu ile alionayo mwanamke na kumjenga kifikra. Kadhalika mulatafa unakuwa bilfi'li, kwa kitendo, au bil af'ali, kwa matendo, kama vile kumpa maziwa, kumuondosha hofu alionayo, kuondosha yale mawazo yanayomsumbua katika kichwa chake, nini kitaenda kujiri hivi sasa. Hilo ni jambo la kwanza katika adabu ambayo anatakiwa kuifanya mume kumfanyia mke wake. Thaniyan, adabu ya pili, qala rahimahullahu ta'ala, wad'u al-yadi ala ra'si az-zawjati wad-du'a'u laha. Wad'u al-yadi ni kuweka mkono ala ra'si az-zawja, juu ya kichwa cha mke, wad-du'a'u laha, na kumwombea dua. Jambo la pili, wad'u al-yadi ni kuweka mkono ala ra'si az-zawja, juu ya kichwa cha mke, wad-du'a'u laha, na kumwombea dua. Qala rahimahullahu ta'ala, wayanbaghi an yad'a yadahu, na yatakikana aweke mkono wake ala muqaddimati ra'siha, juu ya mwanzo mwa kichwa chake, sehemu ya mwanzo mwa kichwa chake aweke mkono wake, inda albinai biha, wakati wa kuingia chumbani kwake, au qabla dhalika, au kabla ya hapo. Hili anaweza kalifanya Kabla ya kuingia chumbani kwake, au anaweza akalifanya ule wakati ambao ameingia naye chumbani kwake. Wa an yusammi Allah tabaraka wa taala, na aseme bismillah. Ndio wa an yusammi Allah tabaraka wa taala, na aseme bismillahi. Wa yad'u bil baraka, na aombe dua ya baraka. Wa yad'u bil baraka, na aombe dua ya baraka ambayo ameitaja hapa muallif rahimahullahu ta'ala. Baada ya yeye huyu mume kuweka mkono wake katika kichwa cha mkewe, atakikana kusema bismillahi, Allahumma inni as'aluka min khairiha wa khairi ma jabaltaha alayhi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alayhi. Kwa hivyo atakapoweka mkono wake katika kichwa chake, sawa utakuwa ni ule wakati ambao ameingia chumbani kwake au utakuwa kabla ya hapo, atakikana kusema bismillah. Na baada ya kusema bismillah atakikana kusema Allahumma inni as'aluka min khairiha, ewe Allah, hakika mimi ninakuomba wewe katika kheri zake huyu mwanamke. Aombe kheri ya yule mwanamke, na hii ni bora zaidi kwake, kwa muashara mzuri wa baadaye baina yake yeye na baina ya mkewe. Anamuomba Allah kheri zake huyu mwanamke. Na hili utaona watu wengi wameliacha, na pale walipoliacha watu wengi jambo hili ikawa ni sababu ya maisha yao ya ndoa kuwa magumu na mabaya. Kwa hivyo jambo la mwanzo, aweke mkono wake katika kichwa chake, kisha amuombee dua ya baraka, amuombe Allah subhanahu wa ta'ala atie baraka katika maisha yao ya ndoa. Aseme Allahumma inni as'aluka min khairiha, ewe Allah, hakika mimi ninakuomba wewe katika khairi zake huyu mwanamke, wa khairi ma jabaltaha alayhi, na khairi ya vile ambavyo umemuumbia yeye juu yake. Wa khairi ma jabaltaha alayhi, na khairi ya vile ambavyo umemuumbia yeye juu yake. Wa a'udhu bika min sharriha, ewe Allah, hakika mimi, wa a'udhu bika min sharriha, na ninajikinga kwako ewe Allah, min sharriha, kutokana na shari zake huyu mwanamke, yale aliyokuja nayo katika shari, mimi najikinga kwako wewe, wewe ndiye hifadhi yangu, unihifadhi katika hili. Wa a'udhu bika min sharriha, na ninajikinga kwako wewe na ninajilinda kwako wewe kutokana na shari yake au na shari zake. Wa sharri ma jabaltaha alayhi, na shari ya vile ambavyo umemuumbia yeye juu yake, na shari ya vile ambavyo umemuumbia yeye juu yake. Kwa hii dua ni dua muhimu sana, ni dua muhimu sana pale mume anapoingia kwa mke wake kisha akamshika kichwa chake, atakikana kumsomea dua hii. Hiyo ni adabu ya pili. Umefahamiana vizuri eh? Qala rahimahullahu ta'ala thalithan, adabu ya tatu, salatu zawjaini ma'a, ni kusali wanandoa wawili pamoja. Adabu ya tatu, salatu zawjaini ma'a, ni kuswali wanandoa wawili pamoja, waswali hawa wanandoa wawili pamoja. Qala rahimahullahu ta'ala, wa yustahabbu lahuma, na inapendeza kwa wao, ni sunna kwa wao, an yusalliya rak'atayn ma'a, kusali rakaa mbili pamoja kati ya mume na mke. Ni jambo la sunna kwa wao wanandoa wawili wasali pamoja rakaa mbili, liannahu manqulun ani salaf, kwa sababu jambo hili ni lenye kunukuliwa kutoka kwa salafu na salih, wema wetu waliotangulia walikuwa wakifanya hivi katika ndoa zao. Kwa hivyo na sisi ambao ni khalaf tuliokuja baadaye tutatakikana kuwaigiliza salafu na salih, wale wema wetu waliotangulia. Na miongoni mwa mambo waliokuwa wakilazimu katika wakati wa ndoa na katika adabu za ndoa ni wao kuswali rakaa mbili baina ya mume na mke kwa pamoja. Mume anakuwa ni imamu na mke wake anakuwa ni maamuma. Wallahu tabarak wa taala a'lam, wa sallallahu ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam.